There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, my good people. By the way, I love the courage that the Director Jay has. Director Jay is a man ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu. I can tell you for this time, my dear people. Manake umeshawaiona mtu ambaye ni mgonjwa, mtu ambaye anafaa kupewa hope, mtu ambaye yeye ndiye unafaa kuzungumzia, umwambie don't worry all will be well, yani those words of hope, yeye ndiye anafaa kupewa, lakini unapata imekuwa ni kinyume, the opposite of it. Yeye huyu mwenye hajihisi vizuri, mwenye ni mgonjwa, yeye ndiye ana comfort, yeye ndiye anapeana the words of hope kwenda kwa yule mwenye ako sawa. By the way, I love that. Director Jay, that's a good spirit and I love it. Yes, I love it. My dear people, nimeona Director Jay, you know what you need to understand. Director Jay alitangulia kufika Lamu mapema, even before team Senior Dave haijafika. And by the way, let me tell you this. Director Jay ametumiwa na Mungu vizuri sana. In a way that unaweza ukaangalia mpaka ukaona Director Jay is ready to help Senior Dave. Hata mahali wametoka hawa majamaa wawili, they have come from far. Kumbuka ile siku akijitolea kabisa wakati DC Freddy alikuwa Senior Dave alikuwa amekuwa kidnapped. Director Jay was there. And at this time round, Director Jay is also there. Na kile ambacho nimependa zaidi ni ile moyo ambaye ako nayo, ni ile hope ambaye anajipea to a point mpaka yeye ndiye anamcomfort Anita, anamwambia don't worry, usijali, hata kama tunapitia hali hizi, hata kama kuna hiki na kile, no, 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 no. Don't worry, wacha kulilia njaa. Sometimes sisi kama wanadamu kuna mambo kidogo kidogo, kuna mambo kadha wa kadha yanaweza yakakuja kwa maisha yako ukapata yamekutoanisha kutoka from that love ambayo ulikuwa nayo or from that hope ambayo ulikuwa nayo. But in this life, my people, hata kama tuacha tu kuangalia eti ni kwa Senior Dave ni wapi, let's talk now about the life in which we are living. Pale popote mahali ulipo, changamoto siko. Mimi I always tell people, changamoto siko day in day out, changamoto siko, asijawahi kosa kwa mtu yeyote. Na usije ukaangalia ukaona eti mtu fulani yeye yuko sawa, maisha yake yako sawa, hana changamoto. No, my dear people, watu wako na changamoto wengi hapa nje. Hata kama unaangalia president unaona president hana changamoto, kama ni pesa nazo, akitaka kutravel ana travel, akitaka chochote anapata, ako na wafanyikazi, ako na nini. Hey, nani anakudanganya? Those people they have sleepless night. Hata afadhali wewe mwenye si president, afadhali wewe mwenye uhuli hicho chenye anakula yeye. Maanake yule mtu stress anazo tena mingi sana. Hata vijana wanampeleka mbio, mara ni kasongo, mara ni nini, mara ameiba, amefanya nini, anapelekwa mbio. Kwanza yule ndiye kuna stress mingi kuliko sako wewe mwenye unaona kama hauna pesa, hauna chochote, uko sawa. Changamoto siko. Naangalia Director Jay hivi, mimi ninapata mambo mingi sana ndani yangu ambayo yanapita pita huko. Director Jay ametangulia huko, amelala kwa msitu, ameumwa na umbu, ameumwa na wadudu. Imagine na place ambayo hujui ni wapi. Ai, Mungu amsaidie Director Jay. Hata hako ka ugonjwa ambako kanamuingilia tunakakemea na kashindwe kwa jina la Yesu. Yes. Kagonjwa kashindwe. Manake the mission ndio imeanza. Halafu tuanza kusikia kaugonjwa kameanza kuingia sijui nini. That is the work of the devil, na tunaikemea ishindwe kwa jina la Yesu. Yes. The mission must continue. Hiyo hatupembelezi. Hatusemi that the mission may. Now it's a must. You know, sometimes inaweza ikafika mahali hata unaomba Mungu unamwambia hapana. Nimepitia kwa muda mrefu. Enough is enough. What I need now is blessings. Kumbuka kuna yule jamaa kwa Biblia alienda akapigana na malaika. Akapigana kabisa na malaika mwenyewe. Alipokia rais, huyu mtu vile tunapigana na yeye, imagine mpaka akashinda malaika. Akasema hapana. Huyu ni Jacob. Akasema hapana. Huyu mtu ambaye tunapigana na yeye si mtu wa kawaida. Wakati alikuja kulia rais ni malaika wa Mungu, alimwambia hapana, mimi sikuachilii. Alimshikilia kwa nguvu akamwambia no, mpaka utakaponibariki ndio nikuachilie. Hapo sasa ndio mission yetu imefika. Yaani ni ile tunashikilia hata Mungu tunamwambia no, enough is enough. Yale yenye tumepitia, zile struggles ambazo zimekuwa up and down, huku na kule, yes, tumezipitia, we have experienced that, but this time round enough is enough. Sitoki hapa mpaka unibariki. Team Senior Dave, let them be strong. There is no kupanduka from Lamu until you receive God's blessings. Mpaka mibaraka iwashukie, hakuna kuondoka, hata kama ni njaa. Also my people, Director Jay anazungumza maneno mazuri. I can tell you. Anaambia Anita, don't worry. Acha kulilia njaa tu, hata kama tuko bora tu tuko na hii uhai tu. We are okay. We are going to move forward. Liwe litakalokuwa, mission itaendelea despite njaa, despite kukosa hapa na pale, but the mission must continue. I love that. Na Mungu amesaidia sana mpaka timu Senior Dave imefika huko. At least now hata Director Jay can feel some warm. Anaweza akafeel my brothers and sisters wamefika. So the mission is okay. I really thank God. My people, by the way, let's pray for team Senior Dave without forgetting Director Jay. Because I know, na mimi niliwaambia tangu kitambo, mission kama hii inahitaji watu ambao wanaweza wakazungumza na Mungu close. And for now, mimi huwa ninaona Director Jay amekuwa ni apostle. Ni apostle kabisa, ni mtu wa Mungu. Sasa wacha watu kama hao wakuwe hapo karibu, they encourage each other. Kama vile amemwambia Anita, don't worry, let's pray. Maombi ndio muhimu. Wamekuja hapo DJ Freddy na Officer Dennis, they pray. That is what we need. Na hapo sasa mimi nikiangalia hivyo ninaona how simple that mission is going to be. Hiyo mission inaenda kuwa very simple, smooth, na mambo itaendelea kuwa salama salimini. My people, hata wewe popote pale mahali ulipo na sisi sote, kwa sababu hatuku manage kuenda personally mpaka Lamu. Hata tungeamua tuseme kila mtu tunaenda Lamu, tungeweza. Lakini sasa niambie, hata tungekaa wapi? Si tungechaa Lamu? Manake I know team Senior Dave ni watu hivi maelfu, hatungepata mahali pa kukaa. So my people, popote pale mahali ulipo, ili tuweze kuona we are together in this mission, let's continue praying for team Senior Dave. Na hiyo ndio itakuwa kitu kikubwa sana ambacho tumekifanya popote pale mahali ulipo. And by the way, Kuna watu wengine walikuwa wananiuliza, unajua sometimes kila mtu ako na njia yake yenye anathink na vile anafikiria mambo yako. Mimi I always support Senior Dave. Pale mahali ninapata mchango unaendelea, nikipata kama 200 kangu, nikipata kama 500 kangu, I always do it. Kuna watu wengine wanasema, oh, we Amanya ni kuongea tu, utumi. Nani alikuambia situmi? My people, tusije tukaangalia na tuanze kunyosheana kidole cha lawama, wewe utoi, wewe utoi, na hujui kama nilitoa ama sikutoa. I always do it nikiwa nayo. Kama sasa hivi, Director J wako njaa. Tukipata mtu mwenye atakuwa na kare na kapesa, tumana hapo kidogo, it will help and facilitate the mission. Mungu awabariki. Hata mimi wacha niangalie kile chenye nitapata, I will do something to help and to push team Senior Dave yote wale wenye wamefika huko. Na Mungu awabariki. Let's meet on the next video without forgetting the prayers for this team. Mungu awabariki.